Kaka wa sapoti anafanya kazi kubwa. Kila mmoja anamshika mwenzake kwa ajili ya Mtume Muhammad, na sio vitu vya kuekti, ni vitu vya hakika. Huwa napeleka ujumbe.
Tumikia roho tuondoke, nafsi tumikia roho tuondoke.
Mama Salma Salmini, umtafute mwenzio. Mama Gito umtafute mwenzio, tuone mnashikana hivi. Tunaona habari hiyo. Mwenyekiti Mariam Tambo, tafuta mwenzako uende pale. Kina Ashley, tafuteni wenzenu muende pale.
Mke mwenza tuondoke, nafsi shike mke mwenza tuondoke, nafsi tumikia roho tuondoke, nafsi tumikia roho tuondoke, tumikia roho tuondoke, nafsi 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 tumikia roho tuondoke, mshike mke mwenza tuondoke, nafsi mshike mke mwenza tuondoke,
Ni habari kubwa. Ukewenza si uadui, ukewenza si uadui. Aisha Mtatila na Mama Mataka wakewenza. Ukewenza si uadui. Mtume alivyofundisha hivyo. Kila mmoja kama yuko na mke mwenzake basi aende hapo. Ukewenza si uadui, na hivi ndivyo Mtume alivyotufundisha.
nafsi mshike mke mwenza tuondoke, kanyaga vikwazo tuondoke, nafsi kanyaga vikwazo tuondoke, kanyaga vikwazo tuondoke, nafsi kanyaga vikwazo tuondoke.
Bi Khadija na Bi Mariam Tambo naona pia wakewenza, Ashley na mwenzake. Basi asanteni sana, asanteni sana, na Mwenyezi Mungu awabarikie katika ndoa zenu. Mwenyezi Mungu awabarikie katika ndoa zenu, mwalee waume zenu sawa sawa.
Amina, amina, amina.
Hili ndio jambo ambalo Mtume pia alikuja kufundisha, ni sehemu ya maadili. Ni sehemu ya maadili na ni lazima tulifanye hilo kwa vitendo. Asanteni sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.